Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku tukigusia kwenye masuala mazima ya kimichezo kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 siku ya Jumapili mwaka huu, yani mwezi huu wa 12, na litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza kabisa. Mo Dewji, bosi wa klabu ya Simba Sport Club, hapo kesho atatua nchini kwa jambo moja tu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha anapewa majina au listi ya wachezaji ambao wanatakiwa kujiunga na kikosi cha mnyama Simba, na anaweka dau kubwa kuhakikisha miamba hiyo inatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba litafunguliwa tarehe 15, siku chache tu zimesalia. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bwana Mo Dewji anapambana kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni vijana, lakini pia kuhakikisha anasajili wachezaji ambao wana experience kubwa sana ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Bwana mnyama Simba miezi kadhaa iliyopita baada ya kumalizana na Elie Mpanzu, mchezaji wa zamani wa AC Vita Club kutoka DRC ya Congo, sasa Simba iliamua kuingia tena kambini au kuingia tena kwenye makubaliano kuhakikisha wanamsajili mchezaji wa Azam FC, na huyo sio mwingine ni Faira Sofi, kijana kutoka Tanzania, Faira Sala ambaye ana umri wa miaka 26 kutoka Zanzibar, mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia mchezaji wa Azam FC ambaye ana umri wa miaka 26. Huyu ndiye ambaye alikuwa top scorer nambari 2 katika NBC Premier League akifanikiwa kupachika mabao 15. Issue nzima ya Faisali na nitakwambia hapa hapa, lakini pia Mo Dewji anapambana kuhakikisha anapata mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa ambaye atakuja kufunika machozi au atakuja kuwafuta machozi wana Simba, wapenzi na mashabiki wa Simba Sport Club. Na nikwambie tu kwamba baada ya kuondoka Chama Clatous kwenda Young Africans, Mo Dewji kwenye dirisha kubwa la usajili alipambana kweli kweli, kama ikiwezekana aweze kupata saini ya mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ana experience kubwa. Alienda kwa Faisal Salum Feitoto Abdalla, mambo yakagonga mwamba katika dirisha kubwa la usajili, lakini pia akaenda kwa Pacome Zouzoua ambapo aliweka dola 500,000 ili aweze kupata saini yake, lakini mambo yaligonga tena mwamba. Sasa alirejea tena kuhakikisha au alirudi tena kwenye kambi ya Faisal Salum Feitoto Abdalla kuhakikisha wanaongea vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo sawa, na Faisal anatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wiki mbili zilizopita Mo Dewji aliongea na kambi ya Faisal Salum Feitoto Abdalla, na tetesi nyingi zikaanza kuvuma juu ya Faisal kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini mpaka hivi sasa hakupata majibu yoyote. Na majibu ambayo yameweza kupatikana na siku chache zilizopita, Azam FC walimwekea kibunda kizito Faisal Salum Feitoto Abdalla ambayo ni USD dola 12,000 ambayo ni sawa na milioni 31.5 kama Faisal angeweza kusaini mkataba. Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba kiungo Faisal Salum Feitoto Abdalla amekubali ofa hiyo ambayo iliweza kuwekwa na Azam Pesa au na uongozi wa Azam Pesa kwamba Faisal Salum Feitoto Abdalla amekubali ofa ya USD dola 12,000 ambayo ni sawa na milioni 31.5 ambao ni mshahara kutoka Azam FC ili kusaini mkataba mpya wa miaka miwili na US dola 320,000 ambayo ni sawa na milioni 841.8 ambayo ni hela ya usajili, yani signing on fee. Lakini pia hakuna nafasi tena ya Faisal Salum Feitoto Abdalla, na nikwambie tu kwamba hakuna nafasi tena ya Faisal Salum Feitoto Abdalla Kujiunga na klabu ya Simba Sport Club katika dirisha hili dogo la usajili, na ataendelea kuitumikia Azam FC au ataendelea kusalia katika viunga vya Azam FC katika kipindi hiki baada ya management yake kukubali au kukubaliana na ofa hiyo. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu katika klabu ya Azam FC. Mpaka hivi sasa Feisal ana mkataba wa miaka 3 katika kikosi cha Azam FC, na mpaka hivi sasa Feisal ndiye mchezaji mzawa au mchezaji pekee kutoka ligi ya Tanzania ambaye ni mzawa kutoka Tanzania ambaye analipwa pesa ndefu tofauti na wachezaji wowote katika ligi hii ya Tanzania. Feisal ambaye amekubali ofa hiyo kutoka katika uongozi wa Azam FC milioni 31.5. Narudia tena, Feisal amekubali ofa hiyo milioni 31.5 na atasaini mkataba huo wa miaka 2 na ataendelea kusalia katika kikosi cha Azam FC. Na kuanzia hivi sasa Feisal hatotua tena katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club au kutua katika kikosi cha Kaizer Chiefs kutokana na timu hiyo Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi kumhitaji mchezaji huyo. Kwa mpaka hivi sasa Feisal ni mchezaji au ni mali halali ya Azam FC na ataendelea kusalia katika viunga vya Azam FC mpaka hapo mkataba wake wa miaka 3 utakapomalizika. Kama Simba watakubali kumchukua Feisal au kama wanataka kumchukua Feisal basi ikubali kulipa bilioni 5 kama wanataka kumchukua Feisal Salum Feitoto Abdalla, of course kitu ambacho hakiwezekani. Na nikwambie tu kwamba malengo ya Mo Dewji ni kama yamegonga mwamba, ni kama yamegoma kabisa juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Alikuwa amewekeza nguvu kubwa kweli kweli kuhakikisha anapata saini yake, lakini pia Feisal mwenyewe alikuwa anahitaji kutua katika viunga vya Simba Sport Club. Kwa kuanzia hivi sasa Feisal Salum Feitoto Abdalla ni mali ya Azam FC na hatoenda Simba katika dirisha dogo la usajili, atabaki kusalia katika viunga vya Chamazi, viunga vya Azam FC, viunga vya Walima Ice Cream. Na nikwambie tu kwamba hizo habari za Feisal kwenda Simba ni kama zimekwisha hivi, au ndoto za mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ni kama zimekata hivi baada ya Feisal kukubali kusaini dili hilo kutoka Azam FC. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama chaneli yetu, lakini pia kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuchagua BeaTV, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.